Tumeona vijana wengi sasa hivi wanajishughulisha na shughuli mbalimbali. Vijana wengi wamewekeza kwenye bajaji, vijana wengi wamewekeza kwenye bodaboda. Kwa hiyo hawa vijana tayari wamejiajiri. Kama vijana wamejiajiri, wanatakiwa kusaidiwa kufikia malengo yao. Lakini ukiona mtu anajitokeza ambaye hana mapenzi ya kweli na taifa hili, anakuja na bidhaa feki, basi huyu lazima achukuliwe hatua, umeona? Anatakiwa hatua mapema iwezekanavyo. Lakini la pili zaidi ni kuahidi Bwana Msangi, mkurugenzi, kaimu mkurugenzi, umechagua mtu sahihi. Mimi ni kipenzi cha Watanzania. Mimi ni kipenzi cha Watanzania na umefika kwenye mkono sahihi. Lakini mbali na hili, nitaomba pia hawa wanahabari hao tuwe tunawatumia mara kwa mara kufikisha habari ambayo tunapoona kitu kimefanyika tofauti au vitu vimeibuka tofauti, basi hawa ni watu wa kwanza kupewa hizi habari. Kwa sababu hata yule ambaye anatengeneza bidhaa feki au haramu, basi anakuwa muoga kuendelea kuzitoa hizi bidhaa. Hilo nakuomba sana. Lakini la pili, mimi niwaambie ndugu zangu wanahabari, kokote utakaponiona, kama una ndugu yako anamiliki au amepewa dhamana ya kichombo cha moto na ana shida ya betri, kokote utakaponiona mimi kwenye gari yangu nitakuwa nazo. Kwa hiyo nitawapeni mpango kazi kupitia kurasa zangu, namna gani tunaingia on ground, namna gani nitapatikana na namna gani betri zitapatikana. Sasa hivi tuna mzigo wa kutosha. Watu wa mikoani wamekuwa wakiziulizia sana, japo wakawa wengine wanahadaiwa, lakini niwaambie tu VBT imejua kabisa kama kuna betri feki na zimeshachukulia kazi, na sasa hivi tutakuja kusambaza betri original Tanzania nzima. La pili, kupitia VBT, kwa sababu mimi nikuombe mkurugenzi, na kwa ridhaa yako na afisa masoko hapa, kwa ridhaa yenu, tunajua nyinyi mmemlenga yule kijana ambaye anamiliki bodaboda, kijana anayemiliki bajaji, kijana wa hali fulani ambaye anajitafuta kutoka. Jana kulikuwa na msanii mkubwa sana hapa Tanzania, Konde Gang, ametangaza kuja na festival yake ambayo itafanya siku 3 mfululizo Tabata shule. Nafikiri tungeangalia opportunity kwa sababu wanaohudhuria ile shughuli wengi wanatumia bodaboda na bajaji. Wanatumia bodaboda na bajaji. Kwa hiyo kama utatazama utaona namna basi sisi tukapata fursa tukaweka endorsement pale kwenye tamasha hili, basi inaweza ikaita tija hasa kuwafikia wale walaji wetu na watumiaji wetu wa bidhaa zetu. Watu pale waje kutofautisha. Kikubwa nataka kutofautishe kati ya OG na feki. Niliomba feki kwa sababu najua wameangalia vitu gani ili kuja kushabihisha na vitu OG. Kwa hilo naomba ulichukue uende nalo, ukiona linapendeza basi tuchukue tuweze kuingia nao wale ubia kwenye hiyo tamasha lao la tarehe 5 mwezi wa 3, basi na sisi tukapata opportunity ya kuweza kuitangaza VBT OG Motorcycle Battery. Nafikiri itakuwa opportunity nzuri kwa sababu mimi ni balozi, alafu mimi ni mdau wa mziki mzuri, mimi ni mdau kwa sababu sijawahi kukaa kwenye upande uliofeli. Kwa hiyo nafikiri kwa upande huu tunaweza tukafanya namna tukafanikiwa. VBT, haya ndo mabetri bora, na wakumbusha tena, mabetri bora muda wote, kokote mtakapofika, waandishi mtakapoona na mtakapogundua kuna bidhaa feki. Hii nataka niwape ofa waandishi sasa, mshindo wenyewe. Mtakapogundua, mtakapokutana na bidhaa feki, ukaipiga picha, ukachukua location, ukanitumia mimi, una zawadi ya kiasi cha shilingi 500,000 kutoka kwangu, na taarifa zako zinakuwa za siri. Utakapogundua bidhaa feki hii, utakapoiona dukani kokote au sehemu yote, au mtu kazinunua nazo, atatuambia kazinunua, mimi nitakupa shilingi 500,000, lakini pia nitalinda taarifa yako, hamna mtu atakayejua. Lakini ukimwona mtu kanunua bidhaa OG, ukakutana naye baada ya kuchunguza kuona OG, usisite pia kumpongeza, ukapiga naye selfie, ukaambia Mwijaku, nimekutana na Mtanzania mzalendo amenunua VBT OG na picha yake hii. Basi you never know, unaweza kupokea zawadi yote. Naweza nikakupa uwakala, naweza nikakupa agency, naweza nikakupa opportunity. Ninyi wote mnatafuta opportunity za kutangaza matangazo kupitia TV zenu. Uongo kweli? Ukinifanyia hicho, kwa nini mimi nisikupe tenda ya matangazo kwako? Kwa sababu umetambua kitu OG. Kwa kutumia hayo ndugu yangu, mimi ni mshukuru afisa masoko, ni mshukuru na mkurugenzi kwa hili tulilolifanya. Kwanza niwashukuru, manake riziki imeingia. Ila la mwisho, japo si la mwisho katika ukubwa, naomba waandishi wa habari mkawe mabalozi kwa Watanzania, kwa watu maarufu. Mtu ukishapata umaarufu, jua namna gani wa kuutumia umaarufu wako. Ukipata umaarufu, Jua namna gani unaweza kuwatumia umaarufu wako kuweza kukuletea riziki. Hawa wapo mitandaoni, hawa wapo wanajua vitu vinaenda, lakini wanachagua kati ya maji na mafuta. Bwana, haya mafuta, haya ni maji. Kwa hiyo tunapopata majina, basi ukilipata jina lako, waza vitu ambavyo vitakuletea tija na ukaisaidia Tanzania. Nisikufiche bwana mkurugenzi, wewe umekaa ukaona kabisa brand ya Mwijaku inaweza kasimama na brand ya VBT kwa sasa, lakini yupo mtu ana brandi lakini kutwa kutwa kutana na kuomba 200, 500 kodi ya nyumba, lakini mimi leo nina haki ya kuomba hela kwa sababu nafanya kazi, unanilipa mshahara. Kwa hiyo vijana niwakumbushe wenye majina, fanyeni kazi, acheni kulia. Tuna watu maarufu hali zao dhaifu, mtu anakaa anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie, unajiuliza unaomba kodi ya nyumba, unategemea kumlipa fadhila gani? Wakati ungeweza kujibrandi vizuri ukafanya kazi, makampuni kama VBT yakakuona akwambia, bwana wewe unaweza kuwa balozi ukatangaza bidhaa zetu. Mtu ana ndevu, mtu ana ndevu anasimama anaomba kodi kwa mwanaume mwenzie. Imagine, naomba kodi nikalipe, naomba ada nikawalipia watoto wake. Unajiuliza, unakaa, Mungu wangu, ana ndevu, mrefu, ana mwili, anashindwa kuwaza kuandika proposal, concept note, peleka kwenye makampuni. Makampuni hao wapo, wanahitaji watu. Yapo makampuni mengi. Uongo madam, nakosea? Yapo makampuni mengi wanawataka vijana maarufu kuweza kutangaza bidhaa zao. Watatangazaje bidhaa zao kama we hujitambui? Wakiangalia unakaa kwenye mtandao unalia, nimeomba kodi nimenyimwa, atasema huyu leo nimpe brand yangu kama kodi anashindwa kujistiri. Lakini hawa wakikaa wakimuona lifestyle ya Mwijaku, ana mke mzuri East Africa, ana familia, anaishi kwake, ana usafiri wake, anatembea na kazi yake, na brand yake kubwa brand yake inatambulika na State House. Ninaposema State House, level ya juu ya nchi, level ya juu ya nchi inaitambua brand ya Mwijaku. Wanaona hapa tunawekeza. Hujawahi kumsikia nimesimama nalia nimelalamika sijalipiwa kodi ya nyumba? Huwezi kuniona kwa sababu nafanya kazi. Hawa wamenilipa sio bure, wamenilipa hela. Billions of money. Naingiza, nafanya maisha yangu. Kwa hiyo niwaambie, naomba niwaase vijana. Kwa hiyo yule ambaye mnajua kuna baadhi ya watu maarufu bado wanateseka, niwaambie tuko tayari kutoa mtaji. Mimi naomba uagents, kwa sababu kanda ya Ziwa najua watumiaji wa bajaji na bodaboda ni wengi. Naomba kama mtaniridhia, kanda ya Ziwa kuna ndugu yangu na swaiba wetu na mtu maarufu, tumpe uagents. Tena nitaomba mimi kwenye mapato yangu ya mwezi huu yote ya dhamini tumpe katoni 100, kwa sababu kule kuna watumiaji wazuri wa bodaboda na wa bajaji. Basi aanze apate mtaji ili aweze kujiendesha na familia yake, kwa sababu VBT ataziuza, atazifanyia marketing, lakini naye atapata riski, kwa sababu najua ubora wa hizi betri. Wakinunua watu watatu betri za VBT, watu wengi watazikimbilia, wakizikimbilia atafanya biashara. Na niwakaribisha wasanii wengi mjini, wasanii wengi. Huu ndio wakati sasa wa kuwekeza, kuja kuchukua uwakala. Tunatoa uwakala, sio madam?
Ndio.
Una mtaji wako, tukiangalia mtaji wako ulivyo, uwezo wako, tunakupa uwakala, kwa sababu hii brand hailali wala haiozi. Yaani unakuwa nayo imetoka, unakuwa nayo imetoka. Nilikuwa naongea huyu bwana, huyu ndo anakuwa anatoa container hizi. Anakwambia akitoa container leo kesho zimeisha. Akitoa container leo kesho zimeisha. Maana yake ni brand inaenda. Lakini angalia watu mpaka fake wamekuja, maana yake ni kitu kinauzika. Hawa ni fake wamekuja. Maana yake bidhaa inauzika na bidhaa inatumika. Kwa hiyo mimi niko hapa kwanza nitahakikisha wale maharamia wote, kwanza nitaomba vyombo vya serikali, vyombo vya dola vichukue hatua kwa wale wote wanaita bidhaa fake. Wanatuharibia wawekezaji kama hawa wakubwa wanakuja. Miongoni mwa wanahabari mna ndugu zenu wamemaliza chuo, graduate. Uongo kweli nauliza? Hawana ajira. Kampuni kama hizi zinapouza brandi zao OG zikafanikiwa, ndugu zenu wanapata kazi. Hata wasanii ambao wanawaitaita kwa dogodogo ambao hawana shughuli za maana maalum, unaambia hebu mfuate pale Mwijaku, nimeona kuna ile kampuni. Hata nyinyi na nyinyi mna proposal zenu mnaweza mkaandika mkazileta huku. Wako posta hawa, hampendi kufanya kazi na makampuni yalikuwa posta. Hamtaka kukaa kwenye mataro ya maji. Kuna watu maarufu wanakaa kwenye mitaro ya maji wanalia, sina kodi, naomba msaada wa simu. Na leo nakwenda kununua simu, mkurugenzi ananibadilishia simu leo kwa sababu ya kazi. Mimi nikushukuru kwanza mkurugenzi, ile ahadi tumekubaliana tunaenda kwa Billnass tukitoka hapa. iPhone 13 naita na kwenda kuchukua mpya pale kwa sababu ya kazi. Ndugu zangu waandishi wa habari, twendeni tukanadi bidhaa bora, twendeni tukainadi bidhaa ambayo italeta tija kwa taifa.
Tuende tukanadi bidhaa ambayo mimi na wewe inakwenda kumkomboa ndugu yetu alikopo nyumbani. Lakini tuungane, tupige vita maharamia. Tupige vita maharamia. Asanteni. Wanasema kidole kimoja kivunji chawa, nilisahau. Kwenye hili kidole kimoja kivunji, waambieni wasanii wawe na mameneja wenye IQ. Kichwa kipo pembeni hapa, nimshukuru sana meneja wangu Mr. Mlisho, simama tafadhali. Jamani, kokote mkitaka jambo huyu muone. Wasanii, opportunity zipo hapa. Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Nalima sasa hapo saini. Hapa eh? Tunakaa kwenye mtaro, utasaini saa ngapi mle?
Naona ndevu. Na mtu ana ndevu.
Naomba tushike kabisa mkuu.
Sio habari.
Ionekane. Sababu kuna watu hivi vitu hawana. Sasa huu ni uto, ndugu zangu waandishi. Kukaa kwenye mtaro mtu anakuvalu na mtaro. Lakini ukikaa sehemu za maana mtu anakuvalu kutokana na sehemu ulokaa. Ndio tofauti. Msanii unaweza ukajichimbia kaburi bila kujijua. Mnaona wenyewe. Nimekaa kwenye mfereji mimi angenipa kwa makaratasi.
Itafanyika.
Kwa hiyo waendelee kukaa kwenye mifereji. Madam, kama nitabaki nao mimi.
Ndio.
Wataumia sana. Jamani, tunaomba picha jamani. Acheni roho mbaya. Kabisa. Jamani, mmepata eh? Video bado kwa hajapata. Mmepata eh? Msiwe na wivu, mnamsaidia, mnawasaidia. Kuna vijana wengi wengine wanasuka nywele hawajielewi. Yaani fanyeni kazi, kampuni kama hizi kubwa. Huwezi kucheza na nywele muda wote katika maisha. Hey, utapata saa ngapi madocument kama haya? VBT, kokote utakaponiona niite Mwijaku VBT. Mwijaku Watoto, Mwijaku Mwijaku John Asha, tusimame kwa pamoja hapa.
VBT. VBT. VBT.
Njoni warembo, warembo John. Hii ina umuhimu wake wewe. Hebu yenu. Mnaenda mnapeleka vitu vya kwenye mitaro, baada mpeleke vitu vya maana.
Asi tungekaa hapo
Nyika yani.
Sawa.
Nikisema Mwijaku VBT.
Usijali.
Mwijaku Jamani, sauti naomba mwichukue watu wa mtaloni na wasuka nywele waisikie.
VBT.
Mwijaku Na naomba niweke angalizo.
VBT.
Hapa sio, hapa hakuna longolongo, sijui kusema, sijui wa Kenya wamekuja wamekazani, kuna mtu anaitwa Mwambino anatusumbua na vitu vya uongo. Hiyo G nimesaini hapa. Na simu leo tunatoka hapo naenda kwa mkurugenzi. Kuna mtu anaitwa Mwambino anawalaghai sana watu. Hana pesa lakini anapiga kelele. Mwijaku Nashukuru sana.
VBT.
Ah, kumbe unamjua eh? Nashukuru, nashukuru.
Kupitia bidhaa ya VBT.
Yes.
Kuna namna yoyote ambayo pia umejaribu kuwa invite kampuni wamsaidie kwa namna ambavyo pia umesema kwamba sometimes alikuwa anakosa kodi na vitu kama hivyo?
Ndio.
Kwenye hilo labda unamwangaliaje H Baba na ukipeleka bidhaa kule kanda ya Ziwa?
Ndio maana nimesema bidhaa tutapeleka kanda ya Ziwa, na nimemwomba mkurugenzi, kaimu mkurugenzi hapa anisaidie. Nimemwomba anisaidie tupate hizo wanaita carton eh? Carton, nikate carton 100. Mimi binafsi nitamwombea na nimeomba pesa yangu ya mwezi wa kwanza huu iwe kama dhamana, afanye biashara kanda ya Ziwa. Then akifanya biashara faida anachukua. Hii moja inaweza shilingi ngapi, madam?
23,000.
23,000 Kwa jumla, kwa rejareja?
Lakini kwa jumla. Kwa rejareja wanatumia supplier wenyewe.
Kwa hiyo sasa kwa hiyo kuna jumla jumla rejareja. Kwa hiyo sisi tutamuuzia kwa bei ya jumla, lakini tunampa kwa malikauli. Mimi nitaweka dhamana yangu, pesa yangu. Then atakapouza atarudisha faida, faida yake atachukua, ile nyingine ataendelea kuchukulia mzigo. Kwa hiyo ni dhamana, ni sehemu moja wapo ya kumsaidia, kwa sababu kijana mwenzangu ni bado ni of course kiumri kanizidi. Unajua mnaweza kuwa umri mkubwa lakini ukawa umezidiwa vitu vingi. Of course hata shule pia inasaidia. Kwa hiyo umri umezidi. Kwa hiyo nilikuwa naomba kanda ya Ziwa tumpe, mimi nipo tayari tumpe katoni 100 kwa sababu ya kuwasaidia vijana wenzetu kule. Na pesa yangu ya mwezi wa kwanza naomba isilipwe, iwe kama dhamana, apewe katoni 100, azifanyie biashara, auze, ajikwamue kwenye matatizo ya kodi, ada, nguo, malazi, usafiri. Na naomba asisainishwe chochote, mimi nitasaini.
Kwa hiyo ni sehemu ya mimi najitolea, ndio maana halisi ya kipenzi cha Watanzania.
Ushauri wako sasa? Point ya aliyokaa labda Shauri.
Ushauri wangu lazima abadilike. Kampuni kama hivi kubwa haziwezi kukufuata ukiwa unajiposition sehemu ambazo hazieleweki. Yaani kampuni haiwezi kukuona wewe unakaa mtaloni unaongea vitu vya kipumbavu. Unakaa mtaloni unaanza kulialia. Unakaa mtaloni unalalamika simu una. Kitu cha shilingi milioni 2, milioni 1,500,000, unakaa mtaloni kuomba Watanzania wakuchangie. Unashusha brand yako. Au unakaa kwenye sehemu ya kuchezea chezea nywele unaanza kupiga kelele, fulani fulani. No. Fanya kazi. Come up with idea, concept note, peleka kwenye mataasisi, watakuona kutumia brand yako, wataweza kufanya endorsement kwako. Hivi vitu haviji kama chafya. Kuna process. Kuna process. Kwa hiyo ni washauri watu maarufu watumie majina yao kuhakikisha wanatengeneza brand zao. Ndio, umaarufu wangu ni msomi na degree ya Public Administration University, Mzumbe University, lakini na Business Administration na pia Heritage Management University of Dar es Salaam, UDSM. Niko vizuri, lakini najua ethics na media selling nimesoma. Kwa hiyo nikichanganya vitu vyote na umaarufu wangu na namna ya kupanga kazi, nipo vizuri kabisa. Na katika hili na utendaji wangu wa aina mbili, na on ground activities na mwingine wa online na mainstream. On ground activities, mimi miongoni mwa nitakuwepo barabarani. Barabarani kwenda kuhakikisha bidhaa OG inatambulika na bidhaa fake inatambulika. Na nikuta una bidhaa fake nitadili nawe, na nikuta una bidhaa OG lazima nikupongeze. Nitakuwa na zawadi, nitakuwa na t-shirt, nitakuwa na kofia, zile zipo kwa sababu ya watu wangu. Kwa hiyo kwenye utendaji huo nitapata ushirikiano mkubwa kama utakuwa umeona nje pale VBT kuna gari kabisa imekuwa branded Hiace, itakuja hoja, kuna vitu vingine, kuna sisi, hii ni kampuni unajua. Hauwezi kuhusisha na vitu vya kitoto, vitu vya kijingajinga, yani vitu mnaeneza vya mtandaoni. Siwezi kuihusisha kampuni na vitu ambavyo havieleweki. Lazima niwe na respect kwenye kampuni. Yaani kampuni nita associate na vitu ambavyo vimekuwa identified, vimetambulika, havina vitu vya ujanja ujanja. Yaani hivyo vitu vinasema kwamba tuna shughuli 1 2 3 4 5. Lakini siwezi kuihusisha kampuni na vitu ambavyo kila mtu anajiuliza kuna nini, kuna nini, alafu mimi nishawishi kampuni iweke kuweke lake, siwezi kufanya. Ndio maana nimeshindwa kutaja, sitaki dhambi. Hawa wakianguka nitaonekana mimi balozi ambaye sifai. Lakini kampuni ikinyoka, mbona nimewapa nyinyi nafasi? Si hapa nimeona mmekuja hapa, nimewambia this opportunity, mkifanya kazi zenu vizuri mtapata kazi za matangazo za hii product. Lazima mpitie mimi. Nyinyi kwenye TV zenu mnapenda kutangaza, uongo kweli? Kwa hiyo kwa kupitia mimi nikiona mtu kazi kaika vizuri lazima nikupe kazi ya kutangaza. Wewe leo unapata kwa mwezi milioni 5 kwa ajili ya kutangaza kwenye TV yako, hiyo online yako, sijui wapi. Ni ndogo, au kwenye gazeti lako ni ndogo.
Na kwa kuongezea, kwa nini ametoa suggestion ya huko? Unajua kitu ambacho anakifanya Harmonize, kuna watu wa rika tofauti tofauti.
Ndio.
Kuna every, yani mtu yani hali yake kiuchumi wote na mfiti na mfaa. Na lengo la VBT hailengi watu sijui matajiri nini, inalenga watu wa hali zote. Na kwenye hilo tamasha utaona watu wa hali tofauti tofauti. That's the aim of VBT. Hao ndio watu ambao wana aim na ndio source yao. Sasa tukisema twende sehemu fulani, kuna sehemu ambayo ni high classic, ni watu ambao ni wa juu,